Yes bwana, mambo vipi? Hope uko poa, uko good kinoma noma. Hii ni Funguka na Mimi TV na sasa tupo kwenye siri ya herufi ya kwanza jina lako, na tupo na herufi H wakiwa kwenye mahusiano. Watu wenye majina yanayoanzia na herufi H wakiwa kwenye mahusiano wana sifa moja ambayo ni maarufu sana kwao. Endapo ukiwa na mtu mwenye jina linaloanzia na herufi H, tambua kwamba mtu huyu ana nyota ya kupata faida nyingi kwenye shughuli zake, kibiashara, kikazi. Ni watu ambao wana nguvu sana katika biashara na hupata faida kubwa kutokana na jitihada na bidii zake. Hivyo ukiwa na mahusiano na mtu huyu, uhakika wa maisha upo. Sifa ya pili ni kwamba watu wenye majina yanayoanzia na herufi H ni mtu mwenye mawazo mengi na huwa ni mtu mwenye ushauri mwingi. Ukikaa na watu hawa, mara nyingi kuna muda unaweza ukakuta ni watu wanaofikiria sana na pia ni wepesi sana kuongea, na kuongea kwao huwa wanajaa ushauri tu. Kidogo tu kashaanza kukushauri. Ukiongea kitu fulani kashaanza kuongea kitu fulani cha kukushauri. Ni watu wanaopenda sana kushauri watu. Pengine kama we ni mtu ambaye unapenda sana kushauriwa, utapata advantage kubwa sana kwa watu hao wenye majina yanayoanzia na herufi H. Tukimalizia sifa ya mwisho kwa watu wenye majina ya herufi H wakiwa kwenye mahusiano, kuna muda watu hawa huwa wanajipenda sana, wanajipenda wenyewe. Unaweza kuwaita binafsi kwa sababu mara nyingi wanajijali mno, wanakuwa kama watu fulani hivi, I don't care. Inabidi uendane nao hivyo hivyo. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni Funguka na Mimi TV, na hizo zilikuwa ni siri za herufi ya kwanza jina lako kwenye mahusiano, na tulikuwa tuna herufi H. Tumepata kuona herufi A, B, herufi G, M, S, R. Kama wewe umepitwa na jina lako, shusha kwenye comment hapo, andika ni herufi gani ya jina lako na mimi nitaruka nayo. Mr. Funguka behind the mic, na hii ni Funguka na Mimi TV. Usiache kusubscribe. Chao chao.